Kama ambavyo ametangulia kusema Rita Chualo kwamba jana ilikuwa ni siku kimataifa ili kuadhimisha, na lengo la kuadhimisha siku hiyo ni jamii ipate ufahamu kuhusiana na masuala ya autism ama usonji. Na leo kwenye Ongeza Bando ya Mamamia tupo na mtaalamu wa masuala hayo, Anelisa
Anaitwa Nerissa Makwaia.
Shoga yangu huyu hapa naye kamtaja yule mpaka nikaa wifi, maana juma lililopita tulikuwa naye. Tupo na Nelisa ambaye yeye ni mtaalamu wa masuala hayo ya usonji ama autism, na leo atatupa mambo mawili matatu ambayo yatatusaidia kufahamu.
Yeah. Usonji.
Kwa hiyo msikilizaji, nikwambie tu kaa kwa utulivu na umakini zaidi umsikilize mtaalam.
Mm.
Na kwa kuanza moja kwa moja sisi pamoja na msikilizaji tungependa kufahamu tunaposema autism ama usonji ni kitu gani hiki? Karibu.
Asante sana EastAfricaRadio. Kwanza ningependa watu wote wajue usonji sio ugonjwa. Sio ugonjwa.
Oh, okay.
Okay.
Usonji ni naomba nieleze kwa lugha rahisi ili watu wote waweze kuelewa, sitatumia yale maneno technical.
Sawa.
Sawa sawa.
Sawa, karibu. Utakuwa umetusaidia.
Nataka wazazi wote waelewe kwanza kabisa chanzo kinaweza kuanzia wapi na kitu gani wawe makini kufuatilia.
Sawa sawa.
Mm.
Mtoto anapokuwa mdogo anapata shida kwenye masikio, masikio yanauma au anahangaika na masikio, anapata homa, anapata nini, naomba uende hospitali haraka sana,
Naam.
Mhm.
kwa sababu hapo mtoto anaweza akawa amepata infection kwenye sikio ambayo inaweza ikasababisha, ndani ya sikio la binadamu kuna mistari minne ya nywele. Kuna mistari mitatu sikio la nje na sikio la ndani kuna mstari mmoja, na ule mmoja ndio unaoongoza hisia za binadamu.
Mm.
Sasa mtoto akipata infection kwenye sikio, zile hair cells zile zinaweza zikaharibika, na zikiharibika haziwezi kuzaliana upya tena. Sio kama ukinyoa nywele zinaota, hapana, kule
Mm.
Naam.
ikiharibika imeharibika.
Oh.
Ndio mwisho wa siku utakuta inapelekea mzazi inabidi mtoto afanyie operation, awekewe kama mashine kwenye sikio ili aweze kusikia.
Ndio.
Nilishai kuwaona.
Mm.
Sasa utakuta mara nyingi kwa sababu hiyo inasababisha mtoto hasikii. Mtoto asiposikia hawezi kujifunza kitu, hakusikii, hakuelewi.
Naam.
Mm.
Senses, cells zote zinakuwa zimeharibika, hawezi kukuelewa.
Naam.
Mara moja mnasema mtoto huyu ana sio tu shida ya kusikia, utasikia ni mlemavu wa akili.
Ndio. Shida ya kusikia. Mm.
Naam, naam, naam.
Kumbe shida ungeweza kuitatua mapema kabisa.
Mm.
Awali.
Sawa sawa.
Kwa hiyo mimi leo ningependa kuongelea swala hilo. Ukiona mtoto ana matatizo ya sikio, hebu fuatilia. Na unapojifungua mtoto wako hakikisha kuna daktari ambaye atapita kucheki masikio ya mwanao.
Mm.
Usiangalie tu mambo mengine yote, sisitiza ufanye test kwa ajili ya masikio ya mwanao,
Naam.
Okay.
uweze kujua kuna shida, uweze kuifuatilia mapema.
Mm.
Naomba watu wasitoke kwenda katika sehemu tofauti za madawa na kununua zile drops za masikio
Yes, yes.
Eh, eh, eh.
ukamtibu mwenyewe mtoto mara moja ukaona imetulia, haya basi ukamwacha.
Mm.
Kwa hiyo hilo ni jambo la kwanza ambalo nataka watu walifahamu, na ninalisema hilo kwa sababu ukifuatilia ndani zaidi, mtu ambaye anaumwa masikio anakosa balance.
Ndio. Mm.
Watoto wengi wenye usonji utaona hawawezi kutembea.
Oh.
Unasema mlemavu, unamtafutia kiti cha kumsukuma, unamtafutia magongo, kumbe ni shida ambayo ungeweza kuitatua tangu mwanzo.
Mm. Ndio.
Unaona, sikio lina role kubwa sana katika binadamu, na nataka niongelee zaidi inner ear, lile sikio la ndani lile la ndani, kwa sababu utakuta, nafanya mfano japo tuko kwenye radio, ukiona mtoto wako anashika masikio hivi, mikono yake yote miwili amenyanyua, ameweka katika masikio yake, ameziba,
Mm, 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 mm. Ndiyo, sawa.
Naam.
Mm.
ujue hapo mtoto anapata shida.
Wakati gani sasa?
Wakati wote ule mtu mwenye mtoto mwenye usonji anajua.
Okay.
Mara nyingi kukiwa kuna sauti kubwa, iwe radio iwe TV, au watu wanapiga kelele sana, au mtu anagonga gonga kitu, yeye kwake inakuwa very very sensitive,
Mm. Mm.
Naam.
Mm.
inamuumiza. Kwa hiyo anaziba masikio yake
Ziba masikio.
Ndio.
ili apunguze ile sound, ile kelele ile anaipunguza.
Kelele. Mm.
Akiona haiachi, anaanza sasa kubadilika mtoto.
Kwa sababu hawezi kuongea. Anaanza kupiga makelele.
Okay.
Kwa hiyo majirani mnaona yule naye anapiga sana makelele, si umwangalie mtoto wako.
Na ni makelele ya au kulia?
Ni kulia, hawezi kuongea.
Okay.
Kumbuka kwamba sikio lake liko damaged.
Oh. Ndio.
Hawezi kukusikia. Na hawezi kukusikia kwa sababu gani? Ndani ya sikio lake la ndani zile nywele zikishaharibika zinalala. Zinakuwa hazisimami kama zangu mimi na wewe, zinatuma signals tunaweza kuelewana tukiongea.
Ndio.
Unaona?
Ndio.
Kwa hiyo mtoto hata ukimsemesha hawezi kukujibu. Akikujibu kuna sauti fulani wanafanya ambayo sio maneno.
Okay.
Utasikia kama uu, vitu visivyoeleweka.
Ndio. Ndio.
Hivyo ndivyo anavyosikia.
Oh.
Kwa hiyo
Kwa hiyo na yeye anakujibu kulingana na anavyosikia.
Anakusikia
Okay.
na hicho ndio kinasababisha mtoto anashindwa kuongea.
kuongea.
Matokeo yake tunawaita non-verbal, wasioongea. Wakati shida iko pale pale tena kwenye sikio.
Okay.
Ndio maana nasisitiza sana, mtoto mdogo hakikisha unapima masikio. Mtoto akizaliwa unakaa miezi 3, miezi 6, unaenda unapima tena, unaangalia anavyokuwa, unaenda unafuatilia.
Akizaliwa tu.
Anasoma shule, angalia asiweke kitu kwenye masikio. Watoto na michezo mingi, kaweka kitu kwenye sikio, unaona tu ni kawaida, unalitoa tu, kumbe kuna vitu vimebakia kule kwenye sikio.
Ya, ndio. Tunda la ubuyu.
Wewe umetoa kwa nje, unaona tayari nimeshamsafisha, mnaendelea kukaa. Nyanyuka, nenda katafute msaada hospitali, waambie jana alikuwa anacheza kaingiza kitu sikioni, nimekitoa. Wataangalia na mashine zao ndani, wataweza kuona kama kuna vitu vimebakia ndani ya sikio, wanamsafisha, wanatoa, mtoto anabakia salama.
Sawa sawa.
Ndio maana utakuta mzazi anakuja anasema mwanangu alikuwa anaongea, baada ya muda maneno yakawa machache machache, ghafla
Haongei.
Haongei tena.
akaacha kuongea, wakati angeweza kufuatilia vizuri.
Ndio.
Kwa hiyo mimi nasema hii shida tunasema ni usonji. Wengi wanasema wana usonji, hapana. Ni kwamba mtoto anakuwa hakufanyia utafiti sahihi.
Okay.
Na kwa hiyo hii shida pia ikijulikana mapema, mtoto anaweza akatibiwa na akapona.
Yes.
Okay.
Kwa sababu kama ni infection anatibiwa, anapona, anakaa vizuri. Lakini ikiachwa ile unamharibu mtoto.
Ndio.
Na mtoto kwa sababu ni mdogo bado hajaanza kuongea, wewe unaona ni kawaida. Anazidi kukua, unaona hali ni ya kawaida tu, amechelewa kuongea, amechelewa kufanya nini, mtahama hospitali, mtasafiri nchi tofauti kutafuta msaada, kumbe shida iko pale kwenye sikio.
Tuko na Nerisa Makwaia anatusaidia hapa kuweza kufahamu viashiria vya, yani tumeshazoea kuita ugonjwa wa usonji. Tumeshazoea, kwa hiyo leo kidogo tunapata mtihani jinsi ya kuiweka vizuri kama ambavyo mtaalamu Nerisa Makwaia hapa ametusaidia na ameturekebisha kwamba usonji sio ugonjwa, ni hali inayompata mtoto ambayo pengine ingeweza kuzuilika mapema kama hii elimu tungeipata mapema. Manake wewe mwenyewe ni shahidi kwa hii dalili ya kwanza ama kiashiria cha kwanza alichokisema kwenye sikio la mtoto. Mtoto anapolalamika maumivu ya sikio, na sisi tunapochukulia poa. Tena wengine tunafanya hivi, kwa mfano mtoto ameingiwa na pamba kwenye sikio, unamweka maji, baada ya kumsokonyoa kwanza, umemsokonyoa umeona haijatoka, unachukua maji unamdumbukiza, unamwambia inama hivi, anainama, kama haijatoka. Sasa kama imetoka, unaona hamna haja ya kumpeleka mtoto hospitali pasipo kujua kwamba unachofanya hicho kinaweza kikamsababisha mtoto kupata tatizo la usonji. Kwa hiyo kiashiria kikubwa ni hicho tu, Nerisa.
Hapana, viko vingi.
Karibu uendelee.
Asante sana. Kingine nitaenda katika lishe. Chakula mnachowapa watoto na chakula anachokula mzazi wakati yuko mjamzito. Jaribu kuchagua vyakula ambavyo vinakujenga wewe afya yako na ya mtoto wako, kwa sababu kumbuka, kila unachotia mdomoni na kukimeza mtoto wako anaenda kukipokea. Sasa lazima upokee vitu sahihi. Kama unapokea madawa mengi utamwathiri mtoto wako. Kama unapokea pombe utamwathiri mtoto wako. Kama uko katika eneo ambalo mazingira sio mazuri utamwathiri mwanao. Kwa hiyo lazima uchague unataka nini kwa ajili ya mwanao.
Hapo kwenye eneo ambayo mazingira sio mazuri, kwa maana ipi?
Nitatoa mfano. Kama uko kwenye eneo kuna kiwanda, kwenye viwanda kunatoka madawa mengi.
Okay.
Yanaweza akatoka kwa mfano wa moshi au kwa mfano wa maji taka, ambayo sehemu nyingi utaona yanatoka tu, yanatiririka kila mahali.
Mm.
Taratibu nyinyi wenye kukaa karibu na hapo mnaona hali ile ni kawaida, harufu ile ni kawaida, lakini kuna makemikali mule ndani ambayo yanakuzuru taratibu taratibu.
Mm. Wewe mama mjamzito sasa.
Ndiyo, na wale wengine wote wenye kukuzunguka. Sasa hicho kiumbe hicho kinachokuja sasa na chenyewe kinajikuta kinaathirika nayo.
Good. Mm.
Kwa hiyo kinasababisha madhara kwa mtoto pia. Hiyo ni ya pili. Nyingine ninavyosema lishe.
Mm, mm.
Kila chakula kibovu na mtoto wako pia unamhatarisha asipate immunity nzuri,
Kinga ya
Kinga ya
kinga
mwili.
mwili.
Mm.
ya kujikinga na vitu mbalimbali. Sasa kama mtoto hana kinga nzuri, magonjwa yanakuja haraka.
Sawa sawa.
Unaona? Kwa hiyo lazima na hiyo kuiangalia.
Mm.
Na hawa watoto nimeongelea lishe kwa sababu utakuta wengi wanachagua chakula. Na hatuwezi kuwalazimisha wale vyakula fulani ambavyo wao hawataki.
Mhm.
Tayari kumbuka, mtoto haongei, hajui kusema chochote kile wala kukuomba chochote kile.
Ndio.
Wewe unamtayarishia chakula. Kuna chakula ambacho yeye mtoto anajijua akila kinamuumiza tumbo. Kwenye gut kinasababisha inflammation.
Mm.
Kwa hiyo mtoto anakuwa hakitaki na unalazimisha hicho, mtoto anakula kila siku.
Ndio.
Sasa kitu ambacho kinakuumiza hakikujengi.
Okay.
Na mtoto asipokula vizuri hakui vizuri. Na hiyo inapelekea brain growth inakuwa ndogo. Na hapo kuwasaidia tu wazazi wenye watoto wenye mahitaji maalum, ningependekeza watafute mafuta ya samaki.
Mm. Mm.
Unampatia mtoto kijiko kimoja kila siku, unakuwa unamjenga mtoto.
Ndio.
Mboga za majani msiziache. Usikimbilie nyama nyekundu kama unajua mtoto ana shida, kimbilia nyama nyeupe.
Mm. Mm. Na watoto wanapenda nyama. Mm.
Mpe nyama nyeupe, samaki, kuku,
Sawa sawa, kuku.
Oh yes.
mboga za majani, nini.
Mm.
Ukiona mtoto wako ana shida, kwa sababu inasababisha inflammation haraka sana.
Okay.
Mwache mpaka akue, akae vizuri, na alafu taratibu utaanza kuvirudisha katika vyakula ambavyo anakula.
Sawa sawa. Mm. Mm.
Kitu kingine ningependa wazazi waachane na sukari. Ibadilishe, mpatie asali. Pale anapohitaji kutumia sukari, weka asali.
Mm.
Kwa sababu gani? Hiyo inamsababisha mtoto tayari hatulii, tunasema yuko hyperactive. Unamwongezea vyakula vyenye sukari. Anarudi kutoka shule, unampa soda. Ile soda
Ina sukari.
ina sukari, ina rangi ambayo imetiwa kwenye maji ili iwe na rangi fulani.
Mm. Mm.
Hayo yote ni madawa. Kwa hiyo kama unajua mwanao ana shida, achana na soda, usimpatie. Mtafutie juisi za matunda. Kama huwezi kutengeneza mwenyewe, tafuta mtu ambaye anaweza kukutengenezea. Kama huwezi, mpe tunda lenyewe alitafune kama lilivyo.
Ndio.
Badala ya kukimbilia kumpa hela kanunue biskuti, hebu badilika.
Mm.
Mwambie nenda kanunue ndizi yako ule.
Biskuti, pipi. Mm.
Mama nataka pipi, mpe chungwa, chungwa ni tamu.
Sawa sawa.
Mm.
Matunda yako mengi sana. Pale anapotamani kupata sukari, mtafutie kitu ambacho ni sahihi cha kumpatia mtoto.
Mm. Mpe papai, mpe embe.
Vyote hivyo vipo.
Mm.
Mua anapata sukari yake vizuri tu bila kumwathiri mtoto.
Ndio.
Kwa sababu gani? Anapokuwa hyperactive hawezi kutulia. Hatulii.
Hyperactive maanake nini yani? Maanake kuna lugha fulani unazichomekea. Naona vinyota nyota tu.
Ngoja nitoe mfano mzuri. Hyperactive ni yule mtoto, kama umeshaona mtoto hatulii. Dakika moja kapanda juu ya meza, ya pili kaingia chini ya uvungu wa kiti, ya tatu umemwona mlango wa mbele hujakaa vizuri, unamsikia sauti yake yuko nyuma huko anakimbiza vitu.
Oh. Ambao sisi Nerissa tunasema utundu, tunachukulia kwamba ni utundu.
Tunasema yeye mtundu huyu.
Kwani inaweza ikawa ni kiashiria cha usonji?
Hata
Niliwahi kusoma makala moja kwenye hiyo hicho unachokisema, na aliandika mtaalamu mmoja kwamba ukiona mtoto hiyo ambayo sisi tunaita kwamba ni mtundu kupitiliza, mzazi usifurahie useme ni mwanangu mimi ni mtundu, unatakiwa umpeleke akaonane na wataalam. Nilisoma hiyo makala.
unamtuliza kidogo. Kwa hiyo huo utundu unatokana na nini sasa?
Yes. Sawa sawa.
Angalia umemlisha nini.
Ni kweli.
Mm.
Ukichukua mtoto ambaye amerudi kutoka shule, umempa glasi ya maji kanywa, si ana kiu.
Naam.
Ndio.
Angalia yule atakaa chini, atatulia, atasubiri umpatie chakula. Angalia yule aliyefikia soda ya baridi kwenye friji.
Mm.
Atazunguka zunguka huku wewe unatayarisha chakula, yeye anazunguka zunguka, anapiga kelele, kafanya hiki, kamwaga hiki, yani hakuna utulivu.
Ndio.
Kwa sababu umempa dozi kubwa ya sukari.
Mm.
Kwa hiyo hiyo inasababisha mtoto anakuwa ana utukutu mwingi. Alafu ukiangalia Hivi vyakula ambavyo vimeongezwa madawa. Nitatoa mfano.
Hivi packed sasa.
Vyakula ambavyo vinakuja kwenye mapakti, viko tayari tayari, unanunua hiki tayari, unafungua tayari kula.
Vya kununua vile supermarket. Siku hizi mpaka maharagi na njegere vyachemshwa mpaka makande.
Ndio. Sasa vile kuna kitu kinaitwa, nitatumia neno la Kiingereza, mtalitafuta kwa Kiswahili, preservatives.
Na
Na hiyo
Kuhifadhiwa.
wanaandika pale.
na ile inaweka ili kile chakula kisiharibike. Yes. Hizo ni dawa tena. Sasa mwisho wa siku angalia mtoto umempa vitu vingapi vyenye kutoka kwenye pakti. Umenunua maziwa ambayo muda wake wa kukaa kwenye dukani ni mrefu.
Na vitu vingapi vya asili.
Ina maana preservative yake ni kubwa. Badala ya kutoka jirani kwenda kutafuta nani ana maziwa fresh.
Na tunaona fahari, yani kampuni fulani jamani maziwa yao yanakaa
Kwa hiyo
Maziwa yake
muda mrefu.
hapo unakuwa umemuumiza mtoto asubuhi, maana umetumia maziwa asubuhi, anakwenda shule.
matamu.
Yes.
Anarudi unampa kitu kingine ambacho kina preservative tena. Ikifika jioni umempa vitu vingi sana.
Sasa Nerisa, hii ni kwa mtoto ambaye tayari umeshabaini kwamba ana tatizo hili la usonji au even hata before.
Hata wale wengine.
Okay, good, sawa sawa.
Hebu tuangalie sasa kwa ukubwa hapa nchini kwetu. Hali ikoje katika hii usonji ama autism?
Katika usonji.
Na
Hali ikoje? Naomba nikushikilie kidogo, tutarejea kuweza kujibu hilo swali. Nerisa, swali liliachwa hapa na Yusta kwamba hali ikoje hapa nchini.
Hapa nchini tunamshukuru Mungu, hali yetu ni nzuri. Kwa sababu gani? Hivi vitu vyote ambavyo nimevizungumzia, vyakula aina mbalimbali, environment,
mazingira.
mazingira yetu ni mazuri, tuko vizuri, inatusaidia sisi wenye kuishi katika nchi yetu na watoto wetu wenye kukua. Hatuwezi tukalinganisha na nchi za nje ambazo wameendelea kiasi kwamba kila kitu kinatengenezwa, kinatayarishwa, kiko tayari.
Ndio.
Mtoto maisha yake yote hajawahi kuona chakula fresh. Kwa hiyo ukilinganisha sasa hivi Uingereza ndio inaongoza kwa watoto wenye usonji. Hizo nchi ndio zenye kuongoza, Uingereza, Marekani, ndio zinaenda zinaongoza. Hapa Tanzania tuko namba 53 tukiangalia, na watoto sio wengi. Katika hesabu tukiangalia wako kama 200,000.
Okay.
Wanaweza wakaongezeka kwa sababu sio kila mtu alitoka kuhesabiwa, sio kila mtu anaufahamu kwamba mwanangu ana usonji. Kwa hiyo wale wote wamerukwa, wamepitwa, hawajahesabiwa. Lakini sasa hivi mwamko upo, wazazi wanaelewa zaidi, wakiona kuna kasoro kidogo wanajitokeza, wanauliza maswali. Tunapokea simu nyingi sana, watu wanauliza maswali. Kwa hiyo uelewa wa watu, mwamsho upo na ufahamu umeamka.
Sawa. Vitu gani kwa kumalizia sasa unaviona kabisa huu mwenendo wa Tanzania tuuache?
Katika swali hilo nitaenda kwenye jamii.
Karibu.
Wapokeeni hawa watoto, na wao wako katika jamii hii.
Good.
Msiwabague, msiwatenge, ishini nao. Wanauelewa, wanafundishika na wanauelewa na wana upendo.
Ndio. Sawa basi sisi tumehitimisha jamani, ongeza bando.